السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, turudishe tena shukrani kwa Allah kwa kutujalia kuwa na afya na siha tukaweza kukutana pahala hapa. Neema ya siha na afya ni neema kubwa sana kiasi Mtume aseme katika hadithi, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi sana hupata hasara kwa jinsi wanavyozitumia neema hizo, asihatu walfaragh. Neema ya kwanza ni neema ya uzima, siha, na neema ya pili ni neema na jinsi ya kutumia mtu wakati wake pale anapokuwa na nafasi. Sasa Mtume anasema kathirun minan nas ni maghbunun fi hadhaini au hataini ni'mataini, tunapunjwa sana, yani tunapata hasara jinsi ya kutumia vizuri mtu afya yake na jinsi ya kutumia mtu vizuri wakati wake. Na mara nyingi sana neema hizi huwezi ukazijua thamani yake mpaka pale unapozikosa. Wale wagonjwa wanaweza akakuambia vizuri sana nini thamani ya afya, na wale wasiokuwa na uhuru na wakati wa kufanya majambo yao wanaweza akakuambia vizuri kweli kweli nini thamani ya wakati. Kwa vitu viwili, siha, wala yaarifu thamana siha illa almarda, thamani ya afya na uzima hawezi aka-explain vizuri mtu labda mgonjwa. Ni kama mfano wa tajun ala ruusi al-asiha, wanasema al-afya ni kama kilemba au taji, kofia yenye thamani, haijui thamani yake wala haioni vizuri isipokuwa mgonjwa. Kwa sababu wewe unapovaa kofia nzuri au kilemba kizuri, wewe mwenyewe huwezi ukajua umependeza kiasi gani. Mimi ninayekutizama ndo naweza nikajua, na si ajabu nikakwambia bwana, kilemba hiki inabidi unipe tu, au kofia hii bwana niazime, nitakwenda kuposea, kutokamana na mimi nilivyoiona. Sasa hawa ndio wale wagonjwa wanavyoiona ile athari na neema ya siha kwa mwenye nayo. Wewe mwenyewe ulovaa huioni thamani yake, na si ajabu mtu mwenye siha nzuri na afya nzuri akaenda akatafuta vitu vya kuharibu siha yake na afya yake, wakati ya wenzake huku wanaitafuta, tena wana pesa za kuweza kufanya majambo makubwa, lakini hawawezi wakainunua siha na afya. Basi tumuombe Allah tuzidishie, kwa sababu mwenyewe anasema wala in shakartum la azidannakum, na kila wakati unapoishukuria neema ya Allah, Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Na ndio maana mshairi aliwahi kusema akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am Wadawim ilaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'u niqam. Ukiwa katika neema yoyote ile ile, iengeenge, ichunge chunge neema hiyo. Kwa nini? Kwa sababu fa innal maasi, kwa sababu maasia, madhambi, tuzilu ni'am, huondoa neema. Wadawim ilaiha bishukri lilah, na dumu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya kukuneemesha wewe neema hizo. Fa innal ilaha sari'un niqam, kwa sababu huyo huyo mun'im naye vile vile ni muntaqim, anaweza akabadilisha tu kwa wakati mchache, kwa sekunde kadhaa, kile ulichokiona wewe kwamba kimekutia jeuri na kibri, sababu afya na neema humfanya mtu akatakabbar. Na ndio maana Mtume kasema katika baadhi ya hadith, afdalu sadaqa an tatasaddaq wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Anasema sadaka bora ni ile ambayo unaitoa wewe mwenyewe ukiwa mzima, ukiwa unaumia. Shahihun yani bakhilun, ndo nazitoa hizi 500, yani hiyo ndo sadaka bora. Kwa hiyo unatoa huku unaumia. Ta'mulu alghina, unatarajia kutajirika. Wa takhsha alfaqr, na unaogopa kufilisika. Kwa nini kasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa na matatizo, mtu akiwa na shida, hata ile imani huwa inabadilika kidogo, na huruma huruma. Maki anaona mimi sasa hivi naweza nikafa, mimi sikuwa hivi. Mnataka kujenga msikiti, chukueni, bakishieni kidogo tu za kula kesho na kesho kutwa, kwa sababu anaona anytime anaweza akaambiwa kama anavyosema Amir Rashid, ahsanallahu azakum. Lakini unapokuwa una batra, kijana, unajiona leo unakwenda kule, unaruka huku, wakati mchache tu unaizunguka dunia. Lakini unapokuwa umeikosa siha na afya, unajiona sasa ni wakati wa kurudi kwa Allah, na Mwenyezi Mungu anatukubali. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na hii ni moja katika kheri alituneemesha Mwenyezi Mungu nazo, kwamba wakati wote tunatakiwa kurudi kwa Allah, mlango uko wazi. Ndugu zangu, unapokuwa unasikia mambo mazuri mazuri yanatajwa na watu walioyapata yale mambo wakatajwa sifa zao, mara nyingi huwa unatega na wewe sikio. Je, mimi nami nimo katika waliosifiwa kwamba watapata hiki na hiki na hiki, na mimi nimo? Kwa sababu tusidanganyane wala tusende mbali, sisi tunajitambua kuanzia mzungumzaji mpaka msikilizaji, tunajitambua. Likizungumzwa jambo unajielewa kwamba mimi najitahidi katika hili. Lingine likizungumzwa hapo mimi mahututi. Likizungumzwa hilo nasema mimi percentage fulani na mimi naweza nalifanya hili. Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, binadamu yeye ni basira, anaona, anajua, anatambua. Kwa hiyo likizungumzwa jambo lolote, kama ni zuri unajua kama na wewe umo umo, kama ni baya utajua hilo kundi hilo lilotajwa na mimi nimo umo. Kwa hiyo katika yale mazuri yaliyotajwa kama umo, pambana, bakia kule kule katika kilele, na katika yale mabaya ambayo tutayataja yaepuke. Na ndiyo maana ya nini, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ndio maana ya nini, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sasa ahlul jannati lahum awsaf, watu wa peponi wana sifa zao, wana mambo yaliyowapeleka kule. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Miongoni mwa hayo mambo kuna baadhi ya aya hasa zimetaja baadhi al-awsaf kwa wale watu ambao watakuwa katika watu wa peponi. Na sisi tuko hapa duniani, kwa hakika Malengo yetu makubwa tuende huko. Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sote sisi tumeishi hapa duniani, lakini as-saadatu al-haqiqiyatu la tudrak fi hadhihi ad-dunya, kwa sababu hii ni daru ibtila. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Kwa raha zozote utakazokuwa nazo hapa duniani ni mashuban bilmunqisati wannaqisat. Raha zozote, ladha zozote, matamu matamu yoyote sio kamili, yamechanganyika na machungu. Hii dunia hii, la taghurrannakum ad-dunya. Abdullah ibn Umar alikuwa akisema inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wal akhiratu qad irtahalat muqbila wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirati wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun bila hisab wa ghadan hisabun wala amal.
Sallu alayhi.
Anasema dunia imeshaanza inafunga virago siku zote, inafungasha, irtahalat mudbira, yani inatupa mkono wa kwaheri kila wakati, umri wowote utakaokuwa nao. Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu kati ya 60 na 70. Wewe umeshamaliza unaondoka. Wa qalilun man yatajawazu dhalik, ni wachache watakaopita miaka 7. Hasa jitizame una miaka mingapi sasa? Wazee wangu, wala sitishi, nabainisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Tutambue kwamba tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Hatuoni kwamba ni wakati sasa, kama hatukujiandaa huko kote, ni wakati wa kujiandaa. Tulikotoka ni mbali. Ayab mmoja alimuona bwana mmoja anatembea, akamuuliza kama umruk, akamwambia situna aman, situna sana. Akamwambia idhan anta mundhu sittina sanatan tamdhi ila rabbik yushiku an tasil. Anambia na miaka 60. Akamwambia basi wewe kutokea mwaka moja au mwaka 0 mpaka sasa miaka 60 unatembea unakwenda kwa Mola wako, karibuni utafika. Kama umekata masafa umeondoka Oman, sasa hivi ni miaka 60, si unakokwenda karibu utafika tena. Unatembea tu, kama Mungu amekupa uwezo wa kutembea huko unakokwenda. Waqad amdaita 60 aman wa anta tamshi yushiku an tasil, karibu utafika. Sasa je, akhera? Jamani, akhera sio mbali. Walmautu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, mauti yako karibu sana na mmoja wetu hata kuliko soli ya kiatu chake. Ile kiatu ulichokivaa kimeganda na mguu wako, basi hakiko karibu nawe kama mauti yalivyokuwa karibu. Mauti huja ghafula, mshairi wa Kiswahili asema, wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Just like that, kama kuzima taa tu, umeshaondoka. Mimi na wewe kama tulifanya ndo tumeshafanya, kama hatuna kitu ndo hatuna kitu. Ukhayyama aljawabu idha suilna wa maulana shahidun idha fa'alna. Ndugu yangu we, jibu litakuwa lipi tutakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Khaffif alhumla au khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud. Jaddid safina. Tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda na nini? Atarda an takuna rafiqa qaumin ma'ahum zad wa anta bighairi zad. Unakubali uandamane na watu wana zad, wana masurufu, we huna kitu, utakwenda kutumia nini huko? Safari ya hapa Thailand, kule Dubai, kwenda Qatar, kwenda Afrika, uendi unasema bwana, mfuko wangu kidogo hauruhusu. Utakwendaje akhera bila mfuko kujaa? Utakwenda kuspend nini kule?
Fa inna al-yawma amalun wala hisabun wa ghadan hisabun wala amal. Na haya yote yaliyokuwepo hapa duniani ndio unatengeza huko. Mwenyezi Mungu atujalie tuitengeze dini yetu na dunia yetu. Ikhwatal iman, ikitajwa jambo unajiuliza mimi nimo humo? Ndio mmoja katika al-arifina billahi alisema istafti qalbak au isal anhu fi thalathi mawatin, uulize moyo wako, utafute moyo wako katika mambo matatu. Utafute moyo wako, yaani ukitaka kujua kwamba unao moyo utafute katika mambo matatu. Inda qiraati alquran, ikisoma Quran jitizame unakuwaje. Wa inda dhikri almaut, unapokuwa tunazungumza habari ya kifo, kama sasa hivi tumezungumza muda mchache. Wakaanna ala ruusikum at-tayr, kila mmoja anajiogopea, kila mmoja anajiuliza. Huo ni moyo huo. Kuna mwingine we mtajie mauti na siku hizi ya ajabu watu wanachukua maiti wanapeleka msikitini kumsalia, wanamweka pale, alafu wanatoka nje, alafu wanatizama, wanasubiri, washamaliza kumsalia, bado bado, subirini kidogo, anasaliwa, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu hao wanaingia tena. Wao hawakuingia pale kuswali, wamempeleka kasalia, alafu wao wanamchukua, wao ndo wako mstari wa sasa. Jamani, kama we hukupata mawaidha pale siku ya kumbeba mtu wako, babako, ndugu yako, jirani, umembeba hasa, umemwona, umemkosha, hukushtuka pale, we utakwenda kushtuka wapi? Kama yule mzee aliyekamata mmoja katika mahujaji anaiba mbele ya Alkaaba, anamwambia mwanangu, watu wote wametoka na madhambi yao huko, wamekuja kuyafuta hapa, we unayachukua hapa, unaenda kuyafuta wapi? We kama hukupata mawaidha katika kifo, wewe utapata mawaidha wapi? Kafa bilmauti waidha. Unasema kama mtu anataka mawaidha, ile kumuona mtu tu kafa ni mawaidha makubwa. Kumuona mtu anakoshwa, anavishwa sanda, anawekwa mwanandani, anafanyiwa kile, inatosha kwamba ni mawaidha. Sasa mtu kabeba mpaka maiti mpaka msikitini, sasa si umswalie? Hataki kuswalia. Ina maana huyo haswali wala hashughuliki na mambo ya ibada ya swala, anatoka nje ya msikiti, msalieni, msalieni, alafu anaingia tena, anamchukua, anambeba, anaenda akamzika. Hakupata mawaidha hapo, atakwenda kupata wapi mawaidha? Kwa hiyo inda tilawati alquran, wakati wa kusoma Quran, wa inda dhikri almaut, wa inda dhikri llah, anavyozungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yake, Allah na nguvu zake. Sayyidina Ali alipokuwa anazungumza anawaambia watu kuhusu habari ya fasaufa yuhasabu hisaban yasira, mna mmoja akamuuliza swali, watu wote hawa kutokea Adam mpaka mwisho, kaifa yuhasibuhum hisaban yasiran fi waqtin wahid, wakati mmoja tu atawahesabu vipi hisaban yasira? Akawajibu akamwambia, kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja. Si wote wameruzukiwa wakati mmoja, na nani raziq? Kuna watu wanampima Allah kwa vipimo vya binadamu, afanya makosa makubwa. Allah laisa kamithlihi shay'un. Sasa anapozungumzwa mambo yake, moyo wako unatulizana. Ndio maana Allah akasema, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaingiwa na hofu, khafat qulubuhum, na wanaposomewa Qur'ani imani inanyongezeka, inazidi, na wanamtegemea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zile sifa za watu watakaokwenda katika Darul Khuldi, Darul Muqama, nyumba ambayo Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu mambo ambayo macho hayajawahi kuona uzuri wake, hakuna jicho limewahi kuona. Ghorofa za peponi zikoje? Vyumba vya peponi vikoje? Hakuna.
Hapa duniani tu unaweza ukaenda kwenye hotel ukaambia hii nyota 7 bwana, ukaenda katika kasri ya mtu, umefika jikoni tu ukasema bwana, mimi niacheni hapa hapa, nitalala hapa hapa. Unaambia hapana, huku anapika huku. Hizi ni nyumba za duniani, ni man made, ni vitu katengeza binadamu. Vipi alichokitengeza Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema qusuruha dhahabun wal misku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal idha asama amalin wa'amid ila darin ghadan ridwanu khazinuha aljaru Ahmad, jirani yako atakuwa Mtume Muhammad
Sallu alayhi.
Yule alisema hebu nitajie katika neema za peponi, akamwambia yupo Mtume Muhammad.
Sallu alayhi.
Yani hizo katika neema za peponi yeye yupo kule, utakwenda kumuona, ndio jirani yako utakuwa na. Kuna mawaqif Bwana Mtume anasema wewe na yeye ni kama hivi, ana wakafilu liyatim kahatain, mimi na anayemlea yatima ni kama hivi. Zote mawaqif nyinginezo nyingi nyingi, Mtume anasema utakuwa pamoja naye, yani hutakuwa mbali naye. Lakini pia anasema inna aqrabakum minni manzilatan wa ahabbakum ilayya ahasinakum akhlaqa, wale watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama na watakaokuwa wanapendeza zaidi kwangu ni watu wenye tabia nzuri. Hassin khuluqak takun aqrab ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Khuluq. Ndugu zangu, pepo ina watu wake. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Yarithuna madha? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum. Angalia hii Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, ulama tafsiri wanasema usiseme Suratul Mu'minin kwa sababu utakuwa unatia nasbi ambacho Mwenyezi Mungu amekirufaisha. Adab, khuluq za ulama tafsir. Anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefanikiwa, wamefaulu waumini. Alafu akawataja alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wana utulivu katika sala zao, khushu. Salaf waliwahi kusema inna awwala ma tafqidunahu min dinikumul khushu', kitu cha mwanzo ambacho mtakikosa katika dini yenu ni khushu'i. Fatabqa khushu' al-abdan wa yadhhabu khushu' al-qalb, ile utulivu wa nyoyo utaondoka, utabaki utulivu wa viwiliwili. Na ndio tulionao leo. Mwili tukiwa katika mambo utauona mwili umetulia, lakini moyo uko mbali. Utaona mtu katika sala yuko hivi anakaribia kuanguka, lakini kumbe moyo wake unapiga hesabu faida ya leo dukani kwake, na huko huyu imamu gani huyu anasalisha tarawih, maimamu hawa sisi hatuwataki, maliza tu. Wanasema siku moja jamaa alisali nyuma ya imamu ana sura refu na wala sio refu. Alam tara kaifa faala. Mara nyingine mtu anashtakia hizi inna atainaka mzioni nyie. Basi imamu mmoja maskini anakosa kosa sala refu, basi wanaomkumbusha pale nyuma wamekwama wote, nao pia hawa, maana anakwenda kwenye Huko kwenye Muhitul Atlas tuko tutafikaje? Basi mmoja yuko nyuma kule anataka haraka haraka, anambia qul huwa Allahu ahad. Lakini wewe soma qul huwa Allahu ahad, unatakiani wewe unakwama kwama mwenye. Kuna watu wanataka haraka haraka. Japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katuambia, anambia Muadha, fattanun ant, imamu naye pia anatakiwa atizame. Na imamu wetu watizame, na wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna wenye haja. Naam, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikia sauti ya mtoto huko katika safu za kina mama analia, fayukhaffifu salah, anakhafifisha, anasema la uridu an uhrija ummaha, sitaki kumweka katika makan harja mama yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Anasoma sura fupi, watu wanatuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna maimamu wengine 80 wanafanya mudhakara kwenye sala, wanadurusu ile tahfidh katika sala. Sheikh anacheka, yeye ni mmoja katika mahufadh. Nenda kadurusu nyumbani, sio katika sala. Na kama watu wa msikiti wenyewe wanapenda tupe tupe tupe, na wapeleke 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 huko, hata kaezama tena, sio wametaka wenyewe, lakini angalia vizuri. Sehemu mmoja katika Bani Umayya alisikia ripoti kwamba kuna mtu alimpiga imamu. Anasema kampiga imamu, imamu mwenye kuswalisha, mleteni. Wewe unampigaje imamu? Yule anaona haya kutaja, kaambia nipe sababu ya maana. Kama hujanipa sababu ya maana, nitakupa adabu, watu wote watasikia na watajua nimekufanya nini. Yule kaambia imamu alituswalisha siku hii, akasoma sura refu mpaka akamaliza, raka ya kwanza, ya pili nikajua atasoma fupi, kasoma kama ile mpaka tena ni salatul fajri, jua linatoka, sala watu wanaona miale ya jua. Ikitoa salamu akageuka akatuambia, jamani, samahanini na kuombeni radhi, nimesalisha bila ya udhu. Mimi nikanyanyuka nikampiga. Wewe unatuswalisha kama hivyo, kwanza umetuchukua sala refu, alafu kumbe una udhu. Ingekuwa angalau mambo mengine tungevumilia, alafu umetuswalisha bila ya udhu. Basi yule mtawala akasema, wallahi ningekuwepo tungempiga wote. Khushu'i ni kitu muhimu sana kiasi kwamba watakaokuwa nayo wanakwenda peponi ibada zao. Laqad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hii sala ndio zawadi aliyotuletea Bwana Mtume katika Lailatul Isra wal Mi'raj.
Sallallahu wal mi'raj. Allah.
Yaani wewe ukikataa kusali ni kana kwamba unamwambia, mimi sina haja ya hiyo zawadi yako.
La ilaha illallah.
Baba ametoka mbali amekuja, ambia mwanangu zawadi yako, alafu unaipuuza. Ichukue. Ndio Mtume anasema araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin 5 marrat hal sayabqa min jasadihi min shay. Kama mtu anakoga katika mlango wake kuna bwawa la maji, kuna swimming pool, mara 5 anakoga kwa siku, atabaki mchafu? Qalu la, kadhalika salawatu alkhams. Lakini ziende vizuri na khushu ipatikane. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lahwi muridun, na wale ambao upuuzi wanaupa mgongo, hataki mambo ya upuuzi, yani chochote ambacho hakina faida ya kukupeleka wewe katika akhira na kukujulisha wewe faida za kidini zitakazokukuletea manufaa. Upuuzi mwingi upo, achana nao katika hii dunia. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wao zaka wanaitekeleza. Zaka imekuwa ni kama nguzo ya hiari yani, na watu ikitajwa zaka wanawatizama matajiri. Kumbe hata mimi na wewe, hata wanafunzi tunaweza tukafikia tukawa watu wenye kutoa zaka. Umeweka mahari yako mwakani unataka kuoa, yakifika nisab nayo na wewe pia unatakiwa kutoa zaka. Sasa unamtizama tajiri sana, unamtizama nini? Tukutizame wewe. Zaka inatolewa limradi vile vifungu vyake, viwango vyake vifikie na shurti zake ziwepo, zaka tayari unatoa zaka.
Walladhina hum lizakati fa'ilun, wenye kutoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, watu hao pia wanahifadhi tupu zao. Ukienda tena katika kuhifadhi tupu, hapo ndo msiba mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa yadhmanu li ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna, atakayenidhaminia akanihifadhia ukakontrol hivi vitu viwili, Mtume anasema atakudhaminia pepo. Nini kilichokuwa katikati ya midomo yake miwili, yani ulimi? Kipi kilichokuwa katikati ya mapaja yake mawili, yani utupu? Kontroli vitu hivyo, Mtume anasema anakudhaminia pepo kwa Allah. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim, wanazihifadhi heshima zao isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Ama katika ama, na hii ina ahkamu zake. Kuna mlango maalum katika fiqh ya tasarri birraqaiq au aljawari, hawa waliomilikiwa na mkono wa kuume. Watu wanachanganya wengine sana hapa katika masala haya. Kuna mtu mmoja anauliza, mimi nina maid kule nyumbani anatoka Zanzibar, je, huyu ni katika milki yamin? Mwingine anatoka Thailand, mwingine anatoka Philippines, ni katika milki yamin? Hapana, hao ni wafanyakazi, sio hao tunaozungumza. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Kinyume na azwaj na ma malakat aymanihim, mtakuwa miongoni mwa waliochupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wanachunga ahadi zao na wanachunga amana zao, uaminifu na ahadi. Innal ahda kana mas'ula. Leo imepotea katika ulimwengu wa Kiislamu. Ukiweka ahadi unaona mko na mtu wa njiani tu. Ukipledge kitu chochote katika dini, hiyo ni dini. Allah anasema ahadi zitaulizwa siku ya Kiyama, na amana wa amana zao, uaminifu na yeye kuaminiwa. Mtume anasema addi al-amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak, tekeleza ahadi ya amana kwa aliyekuamini, wala usimkhini aliyekukhini. Hizi zote ni katika ausafu za watu wa peponi, lakini sio hapa tu. Allah amezitajataja katika baadhi ya ayati nyingine. Isma mai ayati hizi ambazo pia kuna ausafu za watu wa peponi. Lengo tutizame sisi katika sala, katika zaka, katika ahadi, katika kuhifadhi tupu, katika amana, katika deni, sisi tumo. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Hapa kazitaja nyingine, lakini nyingine kule na huku zinapatikana. Kisha wasari'u, kimbilieni haraka. Tazama lugha ya Kiarabu ilivyokuwa daqiqa katika masail. Allah subhanahu wa ta'ala, lugha hii ilivyo tajiri.
Walima ni chakula cha harusi, aqiqa ni chakula baada ya kufanyiwa tahara mtoto, iftar chakula cha asubuhi, ghada chakula cha mchana, asha chakula cha usiku, maduba. Yaani kila chakula kina lugha yake na vyote vyakula. Jaa, qadima, ata, hadara, wafida, zote hizi kaja. Lakini kuna kaja yuko juu ya kipando, kaja peke yake, kaja katumwa, kaja na miguu, kaja. Lugha ya Kiarabu hiyo. Kiingereza kinavyojigamba katika dunia kwamba ni lugha kubwa. Anta you, anti you, antuma you, antum you, antunna you. Kiarabu kimeshabadilika hapo, lakini Kiingereza ndio kile ile you, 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 you. Na mara nyingine nasema tuqra ma la tuktab wa tuktab ma la tuqra. Inavyoandikwa sivyo inavyosomwa, wala inavyosomwa si hivyo inavyoandikwa. Na hii lugha sasa, unakuta mara nyingine Allah anatumia misamiati fulani nakupa ile athari ya lugha namna ilivyokuwa katika riziki. Allah anasema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Imshu, kwa sababu riziki anasema walau sabarna lakana rizqu yatlubuna walakin khuliqa al-insanu min ajal. Riziki wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Sasa famshu, yani kama usiwe na wasiwasi, wewe tembea, tafuta, ukhudh bil asbab, lakini kuwa itmain. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Ikija kwenye ibada nasema idha nudiya lis-salati min yaumi aljum'ati fas'au ila dhikri, sio famshu, sa'yan. Lakini hapa sasa wasari'u, chomoka kama vile rocket. Sari'u musaraa, kwa sababu qad tamut. La yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata ya'ilu. Hatujijui. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Ni wepi? Alladhina yunfiquna fi sar, nambari moja, wenye kutoa katika hali zote, fi sarra wa dharra, ni shida ni raha, ni kugumu ni kwepesi, yeye hana habari na kuwa mtoaji. Taawada basta alkaffi hatta law thanaha liqabdhin lam tujibhu anamiluhu. Inasema kuna watu wamezoea kukunjua mkono, hata vidole vyake vikisema leo sitaki kutoa, nataka kukunja, bado vile vidole vinamwambia a, hukutuzoesha hivyo, toa.
Allahu akbar.
Mkono uko wazi. Hiyo ibada kubwa al-infaq, kwa sababu huwezi mtu ukashughulikia mambo ya watu wengine kuliko unavyoshughulikia mwenyewe. Sasa kutoa unashughulikia watu wengine. Ndio maana akasema laula almashaqqatu lasada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Kila mmoja angeitwa shujaa hapa ulimwenguni, lakini kuitwa shujaa kuna kazi. Uingie pahala ambapo taskutu alsina wa tantiqu alasinna, uingie pahali ambapo ndimi zinanyamaza, zinaongea panga. Zinaongea panga wapi? Ala manabiri arruus, katika shingo za watu, ndio utaitwa shujaa. Unafikiri ushujaa ni lele mama, unalala unaamka, unaambia shujaa yule. Kwa lipi? Shujaa kwa lipi? Na vile vile mkarimu, mkarimu kwa lipi? Pochi lako wenyewe ukilitoa hivi unaongea nalo pembeni, sijui nimpe 20, nikopeshe basi. Ati unaliambia pochi lako nikopeshe basi, kesho nitakurudishia. Huwezi ukaitwa mkarimu. Aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min yaumin yanzilu illa malakan, ma min yaumin yusbihu illa malakan, malaika wawili kila siku, never miss. Yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Malaika wanaombea dua, ya Rabbi, mpe aliyetoa badala ya alichokitoa, mpe aliyezuia maangamivu, maharibiko katika alichokifanyia ubakhili. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra. Sisi ndugu zangu, Imefanywa observation, sisi Waislamu na hapa Oman na miji yetu ya Afrika, nafikiri pia ulimwengu mzima, inapotajwa mambo ya kutoa huruma, basi wanawake ndo wako mbele,
Takbir. Wana takbir. Takbir.
wanatushinda katika mambo mengi. Na hapa, hata hapa unaona sisi tupo hapa, usishangae wanawake wakao huko wako wengi kuliko sisi. Yani katika kheri wanawake, kwa nini tunakubali kushindwa? Kuna mmoja aliniambia, Shekhe, usiwasifu sana hizo hela wanazotoa ni zile wanazotuibia sisi. Nikamwambia kama unaibiwa basi we ni bakhili. Khudhi ma yakfiki, alimwambia Mtume sahabia mmoja, anambia la yutina ma yakfina, fulani ni bakhili, hatoi isipokuwa kidogo, inabidi mpaka tumchomolee chomolee. Mtume akamwambia chukua kinachokutosha na watu wako na watoto wako. Na hii sio green light kwa wanawake kwamba watuibie, yule mkarimu muacheni. Lakini wallahi wako mbele katika kila jambo. Ukiambiwa jambo, kuna kitu fulani, kuna msikiti, kuna madrasa, kuna mayatima, kuna hali fulani, kuna hitaji, kwao nguvu inakuwa kubwa kuliko kwa akina baba. Mwenyezi Mungu awazidishie, wasirudi nyuma katika, wanasaidia sehemu kubwa sana. Alafu alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidh, wenye kuficha hasira zao. Wewe umo katika kundi hilo. Hasira, hakuna mtu asiyekasirika, lakini control hasira zako. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu wengine. Allah asema khudhil afwa waamur bil urf wa a'rid anil jahilin. Yani khudhil afwa maana yake ridhika na kichache katika tabia nzuri. Yani si lazima mtu akufanyie maajabu makubwa katika tabia nzuri. Ridhika na mwendo wake mzuri hata kama ni mchache. Tena amrisha watu mema, tena wasamehe waliokukosa. Hizi ni tabia kubwa ambazo zikipatikana zinapatikana kwa Waislamu tu. Yuko bwana mmoja alikuja akamuuliza fulani, unamjua? Anaambia yule tunataka umkasirishe mpaka atukane, mpaka akasirike, alafu tumekuwekea juula, tutakupa zawadi. Akaambia mnataka nimtukane? Sawa. Wapo watu aina hiyo wanakodiwa kwa ajili ya kwenda kutukana watu na kulia kwenye misiba, wapo.
Na kulia kuna msiba.
Huyu ulimwengu wa ajabu kweli kweli. Basi akasema sawa, akamsubiri anatoka msikitini, akasaka mvua ya matusi na wengine wanatukana, hujawahi kusikia atukana. Yule bwana kimya, anakwenda pole pole, anakwenda kama mtu na mwenzake wanaongea, kumbe mmoja anatukana, mmoja anapokea. Kufika karibu na mitaa ya kwao, akamwambia ya bunai laqad balaghna manzilana, tumeshafika karibu mtaa wetu, viunga vyetu hivyo. In kana baqiya fi qalbika ma taquluhu faqulhu al'an, kama kuna kitu kilichobaki katika matusi maliza hapa hapa kabla tujaingia kule, kwa sababu ukiingia kule lan yatahammalu mithla ma tahammaltuhu ana, wale kule hawatobeba kama nilivyobeba mimi. Kwa hiyo nakuomba malizia hapa hapa, kule watakupiga tena, watakucharaza vibaya. Yule bwana kwa hii matusi yote bwana, unaniambia ndo nimalize akiba yangu yote nikukute hapa hapa. Asema bwana nisamehe, nimepewa kitita mimi, nimeambiwa nikutukane mpaka ubadilike. Mbona umekuwa hivyo? Kuna watu hivyo, si kwamba hawapati uchungu. Walkadhimina alghaidh,
Allahu Akbar. Allah.
wanazuia. Kuna ghulamu wa Kiturkia alipokuwa huko katika Bani Umayya, wamealika watu wake, akaja na biriani ile. Sasa maskini ile kutetemeka mbele ya bwana wake, ile biriani yote ikaanguka katika kichwa cha bwana wake, nguo inang'ara kama kioo. Basi hasira hasira, yule mtumwa alikuwa anajua Qur'an, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha yaqulu walkadhimina alghaidh. Hapo hapo manake, unajua watu wengine ile Qur'ani wanaishi nayo, wanaitranslate vile. Ukimwambia kutoka Darajani mpaka Mwera ni kilomita ngapi? Atakwambia kiasi cha kusoma sura tu Yasin.
Allah.
Yeye hakuambii kilomita na kutajia aya za Qur'an, hujue kwamba huyo ni murtabitun bikalamillah.
Allahu akbar.
Basi sayyidi, inna Allah yaqulu walkadhimina alghaidh. Alipoambia vile basi kadhamtu ghaidhi, karudi kidogo, ile grafu ya hasira ikashuka, kadhamtu ghaidhi. Akamwambia bado ya sayyidi, yaqulu walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Akamwambia afautu ank, nimekusamehe. Akamwambia bado ya sayyidi, wallahu yuhibbu almuhsinin. Akamwambia anta hurru liwajhi llah.
Allahu akbar.
Na wale walikuwa wakikumbushwa wanakumbushika. Watu wetu leo ukiwaambia msalie mtume, sio hakuna kusaliwa mtume hapa. Yaani unamtajia mtume, yeye anaona kama umemtajia mshikaji mwenzake. Msalie mtume, hamna kusalia mtume mpaka leo mpaka kieleweke, patachimbika hapa. Patachimbika nini? Zuia hasira zako. Naam, walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Kumbe hata wale waliofanya makosa Allah anawapenda kama watarudi. Naam, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, anawapenda wenye kutubu. Turudi, turudi kwa Allah. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat, hao tuliowataja malipo yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao na pepo, tajri min tahtiha al-anhar, mpaka mwisho wa aya. Lakini kama haitoshi, nisiwaeke sana wazee wangu watukufu, maana watu wana mambo mengi, isije ikawa kama ile hadithi aliyosema mwalimu kasomesha mambo ya pepo hayo kama tunavyozungumza, alafu akawauliza wanafunzi wake, nani nani anataka kwenda peponi? Wote wakanyanyua mkono, mmoja hakunyanyua. Hataki kwenda peponi huyu, furaha yote hii. Basi akauliza nani nani anataka kwenda, hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua kwamba hawataki kwenda motoni. Yule hajanyanyua hivyo hivyo, yani peponi hataki, motoni hataki. Akamuuliza, mwanangu, wewe hujanyanyua kwenda peponi wala motoni, nataka kwenda wapi? Kaambia, shekhe, nataka kwenda nyumbani. Unatuweka tu hapa pepo, mimi sasa hivi muhimu nyumbani. Basi asije akaa kuna mtu anataka kwenda nyumbani, tuweke akiba insha Allah, tutakutana tena katika mihadhara mengine Mwenyezi Mungu akija. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliokuwa hapa na wenzetu min ahli aljanna. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha alyawm almubarak wa fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha ash-shahr almubarak, ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم والعفو منكم.